Na kwa hiyo tunapoondoka hapa sasa hivi tuende tukaseme tunahitaji watu. Watu tunao, lakini watu hawa matatizo makubwa. Watu hawa tuna matatizo ya kipindupindu, watu hawa tuna matatizo ya ukimwi, watu hawa tuna matatizo ya malaria, watu hawa tuna matatizo ya afya zetu. Na kwa hiyo tunaposema ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne. Watu, tunataka watu wenye afya njema. Kwa hiyo ndugu zangu, natoa rai kwa kuhakikisha kwamba ili tuweze kuwa na watu wenye afya njema, tuendelee sasa kuitikia wito wa kuzingatia kanuni za afya. Nasema hivyo kwa sababu tulikuwa kule Dodoma, tulijadili masuala yaliyohusu masuala ya magonjwa. Swala la kipindupindu linatajwa katika mikoa yetu, na swala la kipindupindu linaelezwa wala sio jambo lingine, ni uchafu. Yaani sisi tu tumeamua kuwa wachafu, basi tunapata ugonjwa wa kipindupindu. Lakini nafikiri ni jambo jema ndugu yangu Mohamed na wakuu wengine wa wilaya mkaenda kutekeleza wajibu wenu wa kusimamia kipindupindu, ugonjwa wa uchafu usitajwe kwetu. Lakini tuna tatizo lingine la ugonjwa wa homa ya ini. Kinachotakiwa ni kwenda kupima. Kama una matatizo ya homa ya ini ukapate nini? Ukapate dawa, na wale ambao ni wazima wakapate chanjo. Hayo ni mambo yanayoelezwa, lakini ni mpaka tubebwe na bodaboda, mpaka tubebwe na bajaji, mpaka tubebwe na watu kutoka vijijini kupelekwa hospitalini. Masuala ya malaria kanuni zake tumeshaelezwa. Na kwa hiyo tuendelee, tunahitaji watu, lakini sio watu tu, watu wenye afya, na kwa hiyo tukazingatie kanuni za afya. Lakini jambo lingine lazima tuendelee, tunahitaji watu, alafu tunahitaji ardhi. Kama nilivyokwisha kusema, ardhi tunayo, lakini tuna wajibu wa kupaswa kuwa na mpango wa matumizi ya ardhi. Mpango wa matumizi ya ardhi, swala la hifadhi tukubaliana nalo, swala la kilimo tukubaliana nalo, swala la makazi tuwe nalo na kadhalika. Lakini tunasema kwamba ni watu, ardhi, siasa safi. Siasa yetu ni ya ujamaa. Kuna watu wanapiga piga kelele tu wakisema sisi sio wajamaa, lakini bado sisi ni wajamaa, na Tanzania bado tuna siasa ya ujamaa unaozingatia utamaduni wa Tanzania. Hatuwezi kwenda kuiga siasa za ujamaa kutoka katika mataifa mengine. Lakini la mwisho, na nchi za jirani zilizotuzunguka sasa hivi zimekabiliwa na tatizo la ugonjwa wa nyani. Basi tumesema tusiuite tena ugonjwa wa nyani ili turemberembe tuite mpox, lakini unabaki pale pale, namna ya unavyosambazwa na asili yake ni ile ile, hata tukiremba ndugu zanguni. Sasa hii nchi inasemekana kwamba ndio kisiwa. Nchi zingine zote zilizotuzunguka, nchi zingine zote tunazoingiliana nazo zina matatizo haya. Wakati wa ugonjwa wa COVID tulisikia kuna mtu mmoja amepatikana Arusha, tukasema huyo mmoja haina shida. Tukasikia kuna wa pili amepatikana Dar es Salaam, tukasema hamna shida. Pale Shinyanga wakati huo mimi nilikuwa mkuu wa wilaya pale, tukasikia Mwenda Kulima kuna mgonjwa mmoja tena, ala alikuwa ala sio mgonjwa. Watu walikimbia wakaondoka wakahama nyumbani, na mtu mwenyewe ala alikuwa sio mgonjwa, mtu mmoja tu alitoka akasema tumempata mgonjwa mmoja wa COVID amelazwa kituo cha afya cha Mwenda Kulima. Hakuna mgonjwa alienda kutibiwa pale, watu wote wamekimbia. Mwisho ikaja kuwa janga kubwa la kitaifa na janga kubwa la dunia. Na hii mpox vivyo hivyo, ndugu zangu, utasema iko hapo mahala fulani haijaja, iko hapo mahala fulani. Siku mtu tu akionekana na kaupele tu hapo, ndio utajua watu wanakupenda au hawafanyi nini au hawakupendi. Na kwa hiyo ni vizuri kila mmoja, na ukiona kuna harara harara na ule mwasho mwasho ambao sio mpox, ni vizuri ukavaa tu nguo za kujifunika moja kwa moja, watu wasije wakakukimbia bila utaratibu. Na kwa hiyo tujitahidi kujikinga, lakini kuchukua tahadhari. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwasihi kila mkuu wa wilaya kwenye eneo lake akatekeleze majukumu yake kwa uadilifu mkubwa, changamoto zilipo zikiwa ndio dira, ili tuweze kuzitatua. Aidha, mkuu wa wilaya umekabidhiwa kitabu cha ilani ya uchaguzi kama nilivyosema ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Nenda kaitumie kama dira ya kutekeleza yaliyomo katika ilani. Nawashukuru.
Lakini kipekee naomba nitambue uwepo wa familia yangu ambao nimeambatana nayo. Naomba mzee wangu, baba yangu mzazi, usimame popote walipo uweze wakuone wananchi wa Tabora. Lakini nimeambatana na ndugu zangu na marafiki zangu wa karibu. Popote mlipo, naomba msimame muweze kuwapungia mkono.
Asanteni sana, sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu pekee anaweza akatambua kuwalipa kwenu. Lakini naomba nipende kutoa shukurani yangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini kwenye nafasi hii nyeti na kubwa ya kumwakilisha yeye katika wilaya ya Uyui.
Sema eti hana cha kuwalipa Mwenyezi Mungu. Unajua wewe Mungu unambebesha madeni mengi sana. Kila siku Mwenyezi Mungu. Wewe bwana, ukipata mshahara wa kwanza kata fungu mpatie baba. Sisi kila jambo tunambebesha Mwenyezi Mungu. Mzee tarehe 30 bwana na mshiko akate fungu alete hapo akulipe. Wewe huna cha kulipa kila, yaani sisi kazi yetu kumbebesha Mungu tu. Ya kwetu tunaweka mfukoni. Na kwa hiyo mimi nafikiri bwana, ni afadhali hili niliseme wazi hapa, mzee halisi ya kwamba hana cha kukulipa anacho, mwisho wa mwezi akate fungu.